Na mtazamaji wa Manara TV, tayari tumeingia Dodoma. Mashabiki wa Yanga, wanachama wote wako hapa Bambalaga, na unayemtazama mbele yako ni mwanachama wa Young Africans Godi Yanga. Bwana Godi, mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko poa kabisa?
Niko na jeshi hapa.
Jecha nimemsikia stori zake. Subiri baadaye tutazungumza naye. Godi, tumeingia tayari Dodoma na leo naamini jambo linafanyika pale katika dimba la Jamhuri. Hebu tuambie safari ilivyokuwa na mpaka hivi sasa tuko hapa.
Alhamdulillah, safari ilikuwa nzuri, safari ambayo haina haraka kwa sababu mko wengi, mko msafara mkubwa, nahitaji kwenda kwa umakini. Huu ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka vizuri, hatujapata mushkeli wa gari yoyote ambayo imepata changamoto barabarani mpaka tumefika hapa. Hili ni eneo la Bambalaga ambalo tunatamani baada ya kuhappen, baada ya mechi kuisha, watu waje kupata burudani usiku hapa wa leo. Kwa hiyo watu wanahitaji kujua location na nini. Kwa hiyo msafara mpaka sasa hivi so far tulipofikia ni pazuri, mpaka tutakapofika eneo la uwanjani baadaye, mechi itakapomalizika battle itaendelea. Naamini leo ni ushindi tu.
Kwa nini unasema ushindi?
Au ushindi kwa sababu timu imerejea kwenye kiwango chake, performance ya wachezaji wetu imekuwa kubwa. Kila mshabiki wa Young Africans sasa hivi ukimuuliza ndani ya mechi mbili zilizopita za ligi kuu na ukilinganisha na mechi nne kabla ya kumuondoa Gamondi, ataona utofauti kwamba timu yake ilivyokuwa inacheza tangu msimu kuanza kwa kocha Miguel Gamondi, mchezo wa kwanza wa ligi kuu mpaka kufikia leo, kuna utofauti wakati ya Miguel Gamondi na Sead Ramovic. Ramovic ameanza timu taratibu, imeanza ku flow taratibu taratibu, lakini baada ya kucheza ule mchezo wa TP Englebert Mazembe away, mpaka sasa hivi kila mwana Yanga ameiona timu imerejea kwenye performance ile ambayo tulikuwa tumemaliza nayo msimu uliomalizika. Kwa hiyo huu mchaka mchaka ambao tunaenda leo kwa Dodoma Jiji, watu wamewaza kwamba mchezo wa kwanza wa ligi wa Ramovic tumeshinda bao 2-0 dhidi ya Namungo. Game ya pili ya ligi tukacheza na Mashujaa tukashinda 3-2, si ndio? Game ya nne tumeenda kucheza na Tanzania Prison, ndio wale wamekula chuma 4. Kwa hiyo mwendelezo wa magoli unapanda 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 mpaka umefikia goli 4. Watu wanaamini leo tuko Dodoma na Dodoma ni wana Yanga. Dodoma ni mkoa ambao Yanga wako wengi zaidi kuliko unavyojua wewe. Yani huwezi kulinganisha mashabiki wa Makolo na wa Yanga. Yaani hapa Makolo wanaweza wakawa 10, Yanga wako milioni 10 hapa Dodoma. Kwa hiyo wewe tegemea kwamba leo kwa sababu wana Yanga wa Dodoma wako na timu yao, leo zinaweza zikaongezeka kutoka kwenye 4 tukaenda kwenye 5. Leo inaweza kaongezeka kutoka kwenye ile hat-trick ya Dube tukaipata tena hat-trick nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho leo kimewafanya wana Yanga wajitokeze kwa wingi sana.
Makao makuu ya Tanzania, na nyinyi mnajivunia kuwa na watu wengi hapa Tanzania kwa maana Dodoma. Ndio inamaanisha ukubwa wa Yanga.
Yes, makao makuu ya nchi tuna washabiki wengi. Mkoa mkubwa zaidi wa kibiashara Dar es Salaam tuna mashabiki wengi kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo ukijumlisha na Mbeya wapi, lakini bado still Yanga kwenye ardhi ya Tanzania tuko wengi zaidi, lakini hata kiwanachama tu ambapo ukipiga mahesabu ni timu ya tatu kwa Afrika kuwa na wanachama wengi. Tuna wanachama nje hadi ya Tanzania. Sisi tunalinga na timu yetu, timu pendwa zaidi nchini, na leo tutawaonyesha namna gani timu inapendwa. Hii timu sio ya kupewa penalty watu waanze kushangilia kipenalty dakika za jioni. Sio timu ambayo watu wanaanza kulilia mpira mbovu, timu haionekani. Unajua timu yao wenzetu wanaona kabisa timu ishakuwa mbovu, lakini ni marefa tu ndo bado wanaibeba beba. Na kwa sababu tuko makao makuu ya nchi, leo tutaweza kupeleka hata hoja katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba huu ushindi wa Makolo, huu ushindi wa Madunduka, kuna haja ya TAKUKURU kuingilia kati. Aidha kuna connection kati ya baadhi ya wafanyakazi wa chama cha soka kusaidizana na viongozi wa Madunduka mpaka kufikia kwamba marefali wanaonekana kama haiwezekani timu iwe na penalti 12 shekhe kwenye mechi 14 za ligi hiyo. Hakuna mpira huo dunia nzima sijawahi kuona penalti 14, 12 kwenye michezo 14. Yaani alafu yawe ndio hizo penalti ziwe zinabeba matokeo ya mchezo. Kuna mushkeli. Kwa hiyo kwa sababu tuko makao makuu ya nchi na hapa ndiko ikulu ilipo na timu hii ni ya wananchi, tutaenda kupeleka mashtaka yetu kidogo tusikilizwe, ikiwezekana wale waangaliwe, wachunguzwe, hata hawa marefali ambao wamechezesha hizi mechi wachunguzwe. Kuna namna shekhe, sio kawaida mpira huko hivyo.
Sawa Godi, basi tutakutana baadaye hapo katika dimba la Jamhuri.
Baadaye tukutane tuangalie hat-trick nyingine na migoli mingine ya maana.
Pamoja sana. Bana, ni Godi Yanga akimaliza hivyo na unawatazama ni mashabiki hapa. Nimekwambia kwamba tayari tumeshaingia Dodoma. Kumbuka saa 10 game inaenda kupigwa pale, mchezo wa ligi kuu. Yanga akikaribishwa dhidi ya Dodoma Jiji FC. Tusubiri tuone itakuwaje. Mimi siwezi kuongeza kwa sababu sio mtabiri. Nasubiri dakika 90 kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengo. Nimekamata maiki yenye heshima kubwa sana Manara TV. Siko peke yangu, niko na mtaalamu nyuma ya kamera hapo anaitwa Stani, Mr Photographer. Asante na tuendelee kupambana, kuungana, kutazamana wakati wote ambao tuko hapa Dodoma. Sauti iko hapo. Una mtazamaji wa Manara TV, unachokiona mbele ni mashabiki wamekusanyika kwa ajili ya dua maalum. Unajua safari zozote zile ukishafika salama eneo lolote lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika salama. Ndicho ambacho wanachokifanya mashabiki, wanachama, viongozi baadhi yao wa Yanga wakisema Mungu asante tumefika salama Dodoma. Na ndicho ambacho kinaendelea hapa. Ni shukrani tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama. Kumbuka kuna masikukuu haya na sio wote ambao wanafanikiwa kufika salama eneo lolote lile, lakini ndio hicho. Ndio hicho ambacho masikukuu ni mengi sana. Kumbuka kuna Christmas, kuna mwaka mpya hapo inakuja, ni salama kabisa. Kwa hiyo dua ndio inaendelea hapo, na sisi pia tunaungana na dua hiyo kusikia kile ambacho kinaombwa hivi sasa.